Mang'amng'am. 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 Mang'amng'am.
Lakini dada yangu, wewe ni mke wa mtu. Mimi niko naomba kitu kimoja. Fanya ufanyavyo. Nenda nyumbani kwako, nenda kwa mume wako.
Yaani huyu ndugu yako inabidi uongee naye kwa sababu hali inakoelekea, kama hajawa chizi yule basi atakufa kabisa. Karibu kahawa. Hiyo pengine itakusaidia usipate usingizi.
Kule kuna matatizo makubwa kaka.
Unalia nini? Unalia nini njiani? Unampa nani faida? Ila nikwambie kitu dadangu. Sasa leo dada ndo nimeamini kweli shemeji Tom anaumwa. Wakati unaniambia niko naona kama unaniongopea, lakini kwa hali ile niliyoiona, shemeji yangu anadhalilika. Shemeji yangu anaaibika. Ule utakuwa ni mkono wa mtu, yule kalogwa, sio bure. Kuna mtu anampigia manyanga cheketu cheketu.
Mbona mashikolo mageni?
Hey, shemeji, umemaliza?
Nimefyeka yote fyu.
Hata mimi naona itakusaidia hiyo.
Ila shemeji, samahani kidogo.
Bila samahani.
Unajua sisi wote ndio tunaishi hapa. Na vitu ambavyo navipitia nyinyi mnaviona. Sasa sijui kwa upande wako, yani wewe unanionaje hasa? Tomu yule unayemjua wewe, yani unanionaje sasa hivi, au mtu nikipishana naye au hapa wanaonizunguka wananichukuliaje mimi hivi wanavyoniangalia? You are self service, yani uniambie mimi hapa. Uende nikawa sijijui.
Yaani kusema kweli shemeji, kwa mimi binafsi, yaani sikuoni kama uko sawa. Yaani umekuwa tofauti. Tomu yule wa mwanzo ambaye mimi nilikuwa namjua na Tomu ambaye sasa hivi yuko mbele ya macho yangu ni watu wawili tofauti. Yaani Tomu huyu ambaye yuko sasa hivi ni Tomu wa mang'amng'amu. Tena hususan ukiwa peke yako, tunasikia vitu kibao humo ndani. Usiku ulali, yani mara uko chooni, mara uko sebleni, mara umepiga kelele, mara mama nakabwa, mara yani ni tafrani. Hata sielewi maskini ya Mungu na matatizo gani.
Yaani mimi kiukweli shemeji yangu navyojiona kama sipo ulimwengu huu. Yaani mbingu na ardhi nipo katikati hapa na ninginia, sieleweki wa juu au wa chini. Yaani mpaka nawaza wakati mwingine sijui nife tu. Unajua mambo yanapotokea mpaka mke wangu ameondoka. Afu huwezi amini. Mke wangu nimemuota amekufa yeye pamoja na yule kaka yake shemeji yangu yule Kipipa. Kafa tena Kipipa ndo kafa, kitumbo kimevimba kama samaki bunju. Nikasema sasa huyu si Kipipa. Ghafla hapa nasikia mlango unagongwa na kufungua na mkuta tena Kipipa na mke wangu. Sasa tu mambo hayo hayo, ndio maana nikawa balasa mimi.
Ka ulivyoona wao ndo walikuwa hai lakini.
Nilivyowaona mimi wamekufa na nikawaona tena hapa nje, sijui ndo alikuwa hai, sijui ndo wamekuja kama uchawi. Yaani sijaelewa kiufupi.
Pole sana shemeji yangu.
Nipulize.
Acha bwana nisikilize. Unajua hali unayopitia wewe sio hali ya kawaida kabisa. Ila nilizungumza na Ponela akasema kwamba anaenda kwa mchungaji. Atakuja naye ili akufanyie wewe maombi. Pengine yeye itakusaidia.
Sawa, ngoja tuone.
Basi sawa, pole.
Nipulize. Asante.
Usio unawaza sana, ni hali ya kawaida.
Haya.
Itaisha kwa uwezo wa Mungu.
Usiniwekee chakula leo.
Kwa nini?
Natoka.
Haya sawa.
Mang'amng'am. Mang'amng'am. Mang'amng'am.
Tuangalie.
Sawa.
Yaani sisi ndio waganga makonkodi. La. Twende tuone. Muda mrefu Jamila tuonani. Hivi kipi kimekuleta hapa nyumbani? Karibu nikupe kiti. Unieleze nini mama? Ujini wa Bongo Flava.
Sasa hapo ungemalizia. Jamila mbona sikuoni? Jamila umeenda wapi? Ungemalizia sasa.
Ah, hapo sasa mistari huwa ina
Ah. Ndio.
mistari huwa inapangiliana.
Ndio, ndio, ndio.
Hapa nikicheki hapa. Mpige ngo gani huyo? Hapa ndo pana matatizo hapa. Unaiona hii?
Nimeiona.
Hii hapa, hii ina matatizo.
Ndio.
Weka hapa. Tunakuja kuangalia upande huu wa kushoto, tunakuta pako plain, yani nyeupe. Tunakuja upande huu. Pole sana na matatizo. Bana, hapa ramli yangu jinsi inavyosoma, inasoma kwamba haya ni matatizo ya upande wa mwanamke. Upande wa mwanamke huko ndo kwenye shida.
Ngoja, unasemaje?
Namaanisha upande wa mwanamke wa huyu nani, wa familia ya huyu mwanamke ndo kwenye shida.
Hapana, hebu ramli yako inasemaje?
Ramli yangu inasema hivi, upande wa familia ya mwanamke kule, huko ndiko matatizo yanakosoma.
Mimi nakupinga. Nisikilize ngombe kitu moja. Mimi mpaka nakuja kwako. Yaani najua kwamba nakuja kwa mtu ambaye ninamwamini na ninayemtegemea. Leo hii nimekuja hapa unaniambia eti upande huyu shemeji yangu upande wa mke wake no, mimi nikwambia kitu. Umeona mimi hapa? Mimi ndio kaka mkubwa wa mke wake huyu mgonjwa. Sasa unaposema upande wa mke wake ndio kuna matatizo na mimi ndio ninahangaika, unakuwa unakosea.
Sasa ramli ndio inaonyesha kwamba upande huo kuna matatizo. Sasa mimi nitakufuata unavyotaka wewe.
Nisikilize. Upande wa mke wake hauwezi kuwa na matatizo. Mimi hapa ndio kaka wa mke wake na ndio maana nahangaika ili yeye Tom apone. Leo unaposema sasa mke wake Tom ndio mwenye shida, unakosea. Mganga hapo ndako nipige.
Subiri, sio kwamba nataka kukupiga. We lengo la mazumuni kuja kwa mganga, si uangalie.
Nisikilize basi. Basi utakuwa mganga underground. Mimi nakwambia wewe ni mganga underground.
Mimi mganga underground.
Kwa sababu kwanza cha kwanza nyinyi waganga mna kitu kimoja. Ramli tu unataka 10,000. Haujui mtu anayo au hana 10,000. Alafu wewe ndio ule mganga ambaye mnabandika maposters kwenye nani, kwenye mistimu, kwenye minazi, ukiwa na shida piga namba hii, ndio wewe. Kwa sababu hauwezi kusema kwamba eti mke wake Tom ndio mwenye shida na mimi ndio shemeji yake Tom, niko hapa namsimamia mke wake Tom. Mimi nisingekuja hapa.
Sasa usije kuja hapa, umekuja kuangalia. Haya sasa kama wewe unaniona mimi niko mganga muongo, basi sawa, tafuta mganga ambaye anaweza kukwambia ukweli akwambie.
Mimi nalipinga hilo.
Unabishana na mganga.
Hilo nalipinga. Hilo sio kweli.
Unajua mimi nina kazi yangu muda gani?
Upande wa mdogo wangu hauna matatizo kwa sababu mimi ndo kaka yake na mimi ndo ninapambana shemeji yangu Tom akae sawa. Leo hii unasema upande wa mdogo wangu unanikosea.
Wewe unakoendea kwa mimi nakutwanga bastola ya uganga.
Bora iwe hivyo. Yaani bora iwe hivyo.
Tatizo ni hilo, upande wa mwanamke kuna shida.
Sio kweli. Yaani ni bora iwe hivyo. Yaani bora, lakini dada yangu mimi hawezi kuwa ndio mwenye matatizo.
Haya, nenda sasa katafute mganga ambaye unamuona anaweza kukutibia, sio mimi.
Sawa, sawa. Sawa, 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 sawa.
Yaani waganga wagonjwa wengine hao, akiingia wagonjwa watatu kama hawa sinafunga kilinge. Yaani mtu unataka unipasue kichwa, walimu wanipasue kichwa. Mimi nimesoma ramli inasema kwamba upande huo ndio wana matatizo, alafu unataka uanze kunipangia majibu. Yaani tukiendelea hivi kwa kweli kazi tutaacha. Mimi nilikwambia bibi, mimi bibi hizi kazi mnanikabidhi tu, lakini mimi talent yangu mimi Bongo Flava. Ningekuwa kwa Babu Tale saizi mimi si kama Kololo.
Leo hapa mdogo mdogo mpaka asubuhi hapa. Maisha ya kutesana tesana tu. Wakati mwingine tuoneane huruma. Hapa ndo nimepata mfumbuzi. Mwanzo mwenga bia. Yaani nikitaka kuondoka tu nikisikia ile chino wana wana chino wana wana narudi. Nakumbusha kwamba wewe ni wa baa, sio wa nyumbani. Ukienda nyumbani huko unakutana na mzee wa busara. Mzee wa busara. Haya ndo sitaki.
Yaani hapa banka kwa unapangisha, unachukua kisehemu chako tu kidogo, yani kwa ajili ya kujiegesha kidogo. Maisha yanakuwa yanaendelea. Ukisikia mtu wa baa.
Mang'amng'am. Mang'amng'am. Mang'amng'am.
Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba ya Rabbi, jalie mume wangu, msaidie, muondolee matatizo, muondolee changamoto, anateseka. Wewe ndio wa kukuomba, hakuna mwingine wa kuomba zaidi yako. Wewe ndio shujaa, wewe ndio kila kitu, wewe ndio unaojua kesho yangu na leo yangu. Nakuomba Mwenyezi Mungu, msimamie mume wangu. Nimeondoka kwangu sio kwa kupenda, bali ni aibu, fedhea. Mwenyezi Mungu nakuomba, nisimamie kwenye hili, nisimamie ndoa yangu. E Mwenyezi Mungu, mume wangu anateseka, mume wangu anahangaika. Mwenyezi Mungu, naomba muongoze arudi hali yake ya kawaida, msimamie. Sina mwingine kumwomba ila ni wewe Allah Subhanahu. Zuri uombwa wewe, baya uombwa wewe. Nakuomba, naomba nirudishie Tomu wangu kwenye hali yake ya kawaida. Tupange, tupangue, tujenge familia yetu. E Mwenyezi Mungu, sina mwingine wa kumshukuru. Nashukuru kwa kila kitu, sikulaumu, bali nakushukuru pia. Naomba muondolee changamoto zote. Yule ni kiumbe, hata kama ana madhaifu, basi msimamie, muongoze.
Jamila,
Kipipa.
Kumbe leo unamwombea mume wako eh?
Ndio kaka.
Unajua nimechanganyikiwa. Nikajua na umeanza kuweweseka kama unavyoweseka mume wako.
Kaka.
Naam.
Kiukweli naumia. Naumia sana.
Jamila, mimi pia nina uchungu. Yaani unavyoumia wewe ndio ninavyoumia mimi. Tushirikiane kumwombea shemeji Tom arudi kwenye hali yake.
Sawa kaka, ila usisahau kumwombea mume wangu.
Usilie. Na kujua vizuri dadangu. Tushirikiane kumwomba Mungu. Na imani shemeji atarudi katika hali yake. Naomba ulale dadangu. Usinifanye niwe sungusungu wakati sina silaha. Nikutakia usiku mwema. Nakupenda.
Ino mbwanga. Kola wile kuli. Ah. Ijambuli. Mbona maweruweru? Ah, ndo kusema ndoto zina makusudi hivi. Tutakuwa mawe.
Tutakuua.